Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 22 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wadau wa Vodacom kuvuna mabilioni, lakini Ulega awaka atoa agizo foleni Buguruni kamata. Ulega awaka atoa agizo foleni Buguruni kamata. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, lakini kuna habari inayosema dakika za lala salama, uteuzi kwa CCM na ACT Wazalendo. Dakika za lala salama, uteuzi wa ACT na CCM. Lakini mkeka wa wabunge majimboni, viti maalum na wawakilishi wa IVA, CCM kufanya uamuzi mgumu, ACT nako kwa moto ya wanasa waliofyekwa CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Biteko, minada itumie nishati safi ya kupikia. Minada itumie nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Huku kuna habari inayosema CCM ya badili gia mgombea udiwani Sirari aliyetoweka. CCM ya badili gia mgombea udiwani Sirari aliyetoweka. Lakini Sharoni alivyohitimisha safari ya dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni dakika za lala salama, uteuzi kwa CCM na ACT Wazalendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari kubwa. Inaanza na habari inayosema kwa nini ni hatari kutumia simu ukiwa kwenye kituo cha mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, inasema kwa nini ni hatari kutumia simu ukiwa kwenye kituo cha mafuta. Lakini asilimia 30 ya wajawazito waugua maradhi ya akili, kiini cha tajwa. Asilimia 30 ya wajawazito waugua maradhi ya akili, kiini cha tajwa. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako Nipashe ukurasa wa ndani. Lakini watoto wa nje ya ndoa wazua jambo. Watoto wa nje ya ndoa wazua jambo. Mashauri zaidi ya 722,496 yafunguliwa kortini, korti maalum ya familia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini LHRC bado kuna tatizo, watuhumiwa kunyimwa dhamana. Hilo LHRC bado kuna tatizo, watuhumiwa kunyimwa dhamana. Lakini marufuku chama kuingizwa visiwani Zanzibar. Marufuku chama kuingizwa visiwani Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ni kumekucha CCM. Kumekucha CCM, vikao vya uamuzi wa mwisho vyaanza. Waliongoza kura za maoni kwa rushwa figisu majina yao kutorudi. Vikao vya uamuzi wa mwisho vyaanza. Waliongoza kura za maoni kwa rushwa figisu majina yao kutorudi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mtanzania leo linaandika mkeka wa gombea ubunge CCM hadharani wakati wowote sasa. Kiama kwa waliogawa pesa kama karanga. Lakini hospitali ya Kairuki yapongezwa kwa kuleta teknolojia kuondoa uvimbe bila upasuaji. Ni ile itakayozinduliwa na Dr. Doto Biteko wiki ijayo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Olex Gesi yapeleka tabasamu kwa kanga samaki soko la Feri. Lakini kuna habari inasema amuua mchumba wake Zanzibar kwa wazazi kukataa mahari yake. Amuua mchumba wake huko Zanzibar kwa wazazi kukataa mahari. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Mtanzania leo. Lakini wachoma nyama mama lishe, mnada wa Msalato waanza kuonja matunda ya nishati safi ya kupikia. Lakini kwenye gazeti lako la Mwelekeo linaandika wakandarasi huambii kitu kwa Samia, wampa tuzo maalum. Lakini mageuzi makubwa yafikiwa uchukuzi nchini chini ya Rais Samia. Lakini kwenye gazeti lako la Dira linaandika Rais Samia atuzwa na wakandarasi. Lakini Dr. Mtahabwa malezi ya watoto wanataka ushirikiano wa jamii na shule.
Lakini minada yote nchini yaanza kutumia nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele. Lakini Raia Mzalendo gazeti lako linaandika ATCL yarejesha safari za moja kwa moja kisiwani Pemba. Lakini jogoo limewika Dodoma. Jogoo limewika Dodoma, moshi mweupe waanza kuonekana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ni jogoo limewika Dodoma. Lakini Orex Gesi yapeleka kicheko kwa wakanga samaki wa feri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Nuru lenye linaandika walimu wa madrasa wapigwa msasa Dar es Salaam. Lakini Baitumali wagawa zaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nuru, huku kilio Gaza kwa kosa gani kuuliwa mtoto wa Abdurrahim. Lakini kamanda Antonio abubujikwa na machozi. Hiyo ni gazeti lako la Nuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Tumaini Letu linaandika cheni Ukristo vuguvugu. Lakini Kardinali Pengo aguswa na vijana kuitangaza imani. Kardinali Pengo aguswa na vijana kuitangaza imani. Hilo ni gazeti la Tumaini Letu kwenye kurasa za mbele. Lakini Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye linaandika Olex yapeleka gesi nafuu soko la samaki feri. Lakini makandarasi watoa tuzo kwa Rais Samia. Makandarasi watoa tuzo kwa Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Habari Leo lenye asubuhi ya leo linaandika soko la feri laanza kutumia luku gesi ya kupikia. Soko la feri laanza kutumia luku gesi ya kupikia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Vyama mguu sawa wagombea ubunge. Hiyo ni habari pia inapatikana, inasema vyama mguu sawa wagombea ubunge. CCM kuwapata kesho, Chauma kuwatangaza Jumapili. ACT Wazalendo nao wafanya uamuzi Dar es Salaam. Na kuna habari inasema mnada Msalato wafungua dimba nishati safi ya kupikia na bilioni 9 kutumika ufadhili wa Samia afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na wakandarasi wampa tuzo Samia, Ulega amwagia sifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema Kabudi ahimiza uzalendo uchaguzi mkuu. Huyu ni Kabudi ahimiza uzalendo uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru Vijijini linaandika mhandisi Masauni ataja jitihada za kukabili gugumaji ziwa Victoria. Mhandisi Masauni ataja jitihada za kukabili gugumaji ziwa Victoria. Lakini mfumo wa kisasa usambazaji wa gesi wafungwa soko la feri. Mfumo wa kisasa usambazaji wa gesi wafungwa soko la feri. Lakini serikali yawahakikishia usalama waandishi wa habari. Serikali yawahakikishia usalama waandishi wa habari. Yatoa maagizo kwa polisi kuwalinda kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Lakini SMZ kuwekeza zaidi katika usafiri wa anga. Na reli ya SGR yaifungua Tanzania kimataifa. Wakandarasi wazawa wampa tuzo Dr. Samia. Maagizo mazito kwa wataalamu wa bajeti. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Majira linaandika polisi ya nasa 7 tuhuma za nyara za serikali Songea. Polisi wa nasa 7 tuhuma za nyara za serikali Songea. Lakini Samia hakuna wakandarasi wamtunukia tuzo maalum. Samia hakuna wakandarasi wamtunukia tuzo maalum. Serikali Olex zaandika historia soko la feri. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Zanzibar leo asubuhi ya leo lenyewe linaandika Masauni yasifu juhudi kukabili gugumaji ziwa Victoria. Lakini wafanyabiashara Zanzibar waipongeza serikali. Wafanyabiashara Zanzibar waipongeza serikali. Bandari yatumia bilioni 1.58 kuimarisha huduma. Bandari yatumia bilioni 1.58 kuimarisha huduma. Lakini marekebisho ya sheria ya mipango miji kupunguza migogoro ya ardhi. Marekebisho ya sheria ya mipango miji kupunguza migogoro ya ardhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar leo. Lakini kuna habari kubwa inayosema katibu mkuu UN ataka usitishaji mapigano mara moja huko Gaza. Hiyo ni habari kimataifa inasema katibu mkuu UN ataka usitishaji wa mapigano Mara moja huko Gaza. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Taifa Stars dimbani leo kusaka nusu fainali chani. Lakini mshambuliaji wa Wydad Casablanca kutambulishwa Simba. Kocha Sudani awashukuru wa Zanzibari kuwashangilia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini gazeti lako la Majira linaandika waziri mkuu awaongoza wa Tanzania leo kuishangilia Taifa Stars siku ya Mwananchi Septemba 12. Lakini Tanzania mwenyeji sekretarieti ya michezo barani Afrika. Hilo ni gazeti lako la Majira ukurasa wa michezo. Na gazeti lako la Uhuru linaandika pamoja inawezekana, ni Stars dhidi ya Morocco, hapatoshi, mashabiki waitwa kwa Mkapa. Lakini Simba yatakata Misri, Yanga neno meno nje, Yanga meno nje. Lakini PM kuishuhudia Taifa Stars dhidi ya Morocco. Na Habari Leo linaandika kwenye michezo, Taifa Stars kukanyaga twende, lakini Yanga kutambulisha jeshi leo Septemba 12. Na kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Yanga yampa mwaka beki mpya, aanza kuliamsha kocha azuia timu da. Fadu aonya mastaa Simba, asisitiza kazi ndo imeanza. Lakini Taifa Stars twenzetu nusu. Hiyo ni habari kabisa leo kwa Mkapa ni Taifa Stars dhidi ya Morocco, twende kwa Mkapa. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.